Hivi unamkumbuka binti huyu Abera aliyekuwa akiteseka kwa kuoza sehemu mbalimbali za mwili wake kwa zaidi ya miaka miwili, akiwa hawezi kutembea, vidole vyake vikinyofoka kwenye mwili wake, akiwa hajiwezi kiafya, huku akikimbiwa na mume wake. Kutokana na hali hiyo, sasa Abera ameimarika kiafya, anatembea, anakimbia na vile vidonda vilivyokuwa vikitokwa na usaha vimekauka. Mchango wako umebadili maisha ya Abera. Hii leo nimemtembelea kuzungumza naye. Jina langu ni Arnold Kailembo na hii ni TN TV. Ambatana nami kujua maisha yake ya sasa. Abera, habari za siku?
Nzuri,
Unaendeleaje?
naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Nafurahi kukuona, nafurahi kukutana na wewe kwa mara nyingine tena ikiwa ni muda mrefu sasa. Tuambie unaendeleaje wewe mwenyewe?
Sasa hivi naendelea vizuri kwa kweli, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa hivi niko vizuri kwa kweli.
Uko vizuri? Umepona au ndo bado?
Nimepona na naendelea kupona sasa kabisa. Japo bado bado kidogo, lakini afadhali upo.
Ukiulizwa labda uponaji wako uko kwenye asilimia ngapi kulingana na hali uliokuwepo na namna ulivyo sasa hivi?
Uponyaji wangu upo kwenye asilimia kama 75. Sasa hivi yani asilimia 75 niko vizuri. Naweza kutembea, naweza kufanya kazi yoyote sasa hivi. Angalau miguu haivimbi tena, vidonda vimekauka. Kwa kweli Mungu ni mwema.
Okay, ni vitu gani vimepona kabisa kwako na ni wapi ambako bado kunahitaji kunaendelea na matibabu?
Aha, sasa hivi kwenye joint huko kote nimepona kabisa. Sasa hivi siendelei tena na dawa za maumivu. Kwenye vidonda mguu wa kulia ambao ulikuwa umevimba sana umetoboka, sasa hivi vyote vimekauka hivyo vidonda, na mguu mwingine ambao una kidonda kikubwa kamebaki kadogo sana.
Ya, kwa maana kwamba kidonda unachozungumzia kimesalia ni hapa tu ambako tunaona.
Hapo ndo pamebaki, lakini sasa siumii sasa kama kipindi kile.
Huduma ya matibabu inaendeleaje? Tupe mchakato wa huduma ya matibabu ilivyo tangu umeanza kupatiwa matibabu mpaka sasa hivi, ilikuwa kuwaje na nini kinaendelea kwenye ishu ya matibabu?
Aha, kwenye ishu ya matibabu ninaendelea kuchukua dawa kila baada ya mwisho wa mwezi, na daktari anaendelea kunicheki, na tarehe 13 mwezi wa 9 nilienda kuchukua dawa, akaniambia naendelea vizuri kabisa. Labda alinishauri tu niendelee kutumia vyakula vizuri vya kuongeza lishe kwenye mwili wangu, maana ulikuwa umepoteza sana lishe. Kwa hiyo ndo ninavyoendelea kutumia, na hivyo vyakula ndo vinanisaidia sasa ili mishipa irudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo dawa naendelea kuchukua mpaka mwaka mmoja. Ina maana mwaka ukiisha ndo unaacha kutumia hizo dawa. Lakini daktari alisema ataendelea kuniangalia maendeleo yangu.
Okay, na una muda gani sasa hivi umeanza umeingia kwenye program ya dawa?
Sasa hivi na miezi 4.
4. Kwa hiyo haya matokeo tunayoyaona ni matokeo ya matumizi ya dawa kwa miezi 4.
Haya ni matokeo ya kutumia dawa kwa miezi 4.
Unajiona wapi ukija kukamilisha mwaka pengine kiafya?
Ila jiona nitakuwa nimepona kabisa, yani na vidonda vyote vitakuwa vimeisha, na hiki kingine ambacho bado kinanisumbua kitakuwa kimepona. Dawa yani kwa kweli dawa zinanisaidia sana.
Sasa hivi ni vitu gani ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya lakini tunapozungumza sasa hivi unaweza kuifanya?
Vitu ambavyo nilikuwa siwezi kufanya ni kutembea kwanza, hicho ndo cha kwanza, kufua, kuosha vyombo nilikuwa siwezi, lakini sasa hivi ninafua, naosha vyombo, natembea tena vizuri kabisa, yani na kukimbia.
Kwa hiyo hayo mambo nayafanya.
Hayo yote nayafanya.
Nini ambacho tunajua haya yote yamefanyika baada ya TN TV kukutanisha na wadau ambao wamekuchangia. Ni nini ambacho unawaambia ambao pengine walikusaidia na wao wameendelea kukusaidia katika kipindi hiki ambacho unapitia unaendelea na matibabu?
Ninachoweza kuwaambia kwa kweli, nashukuru sana, Mungu awabariki na madaktari wote walionisaidia, hasa Dr. Martin anayeendelea kunicheki, pia na mkuu wa mkoa aliyenikutanisha na huyo daktari, na TN TV nawashukuru sana, maana hao ndo walinifanya sasa nikutane nao madaktari, na wale waliokuwa walionichangia, walioniombea, yani wote nawashukuru sana. Mungu awabariki.
Ushafikiria pengine ukipona nini kinaendelea kwenye maisha yako?
Nishafikiria ndiyo maana sasa hivi naendelea vizuri.
Ninachofikiria kukifanya, angalau na mimi niwe na biashara, hata biashara ndogo ndogo tu. Niwe hata na kakibanda nauza hata hizo nani mazagazaga kidogo kidogo tu hivyo hivyo, wakati huo naendelea kuimarika.
Nakumbuka uliwahi kuniambia kwamba una pengine unajaribu kuutumia mkono wako mmoja uliosalia, yani mkono wenye vidole uliosalia, kujaribu pengine kurejea kwenye fani yako ya kompyuta ulikuwa umesomea kwa masuala ya sekretaria.
Ndio.
Hilo umeliacha?
Hapana, sijaliacha, lakini naendelea kufanya tu mazoezi ile ya kutumia mkono mmoja, ila kwa sasa bado
Ni mtihani. Okay.
ila naendelea hivyo hivyo, najaribu.
Kuna namna ambavyo bado unahitaji msaada wa mtu anayekutizama kwa sasa katika kukamilisha matibabu au pengine kwenye hayo mambo ya maisha ambayo pengine pengine unawaza kuyafanya kwa ajili ya kujiendeleza?
Ninachoomba kwa sasa hivi, naomba msaada wa kuniwezesha kwenye maisha sasa, kwenye hicho kibanda nipate mtaji na mimi nifanye sasa kama na mimi nimsaidie mama kama alivyonisaidia wakati ninaumwa, na mimi angalau sasa niwe namsaidia, hata sabuni nanunua hivyo niwe namsaidia saidia, lakini mpaka nipate kwanza mtaji. Kwa hiyo naomba wanisaidie kunipatia angalau mtaji wa kuanza biashara hiyo ndogo ndogo.
Sasa hivi ushakuwa fit kwa ajili ya kuifanya.
Sasa hivi naweza kabisa, hata maji naweza kuchota sasa hivi.
Anaweza. Okay. Lakini kikubwa afya pia kwanza, kikubwa afya kwanza. Kama umeweza kutengamana na kurejea kwenye hali ya kawaida, basi bila shaka yote yanawezekana kama umeweza kurejesha hali ya kawaida kwenye maeneo ambayo yalikuwa yameathirika.
Kwa kweli na afya inahitajika, ina maana naendelea kutumia hizo dawa, pia naendelea kula hivyo walivyoniambia hospitali, najitahidi tu na mama anajitahidi kwa hali na mali. Chochote anachokipata hivyo tunatumia hivyo, lakini kwa kweli naendelea vizuri, sijui nisemeje, lakini nawashukuru sana Watanzania wote.
Mtazamaji wa TN TV, kama unavyoona leo nimeamua tufanye interview kwa kusimama ili kukudhihirishia kuwa binti huyu amepona, ameanza kupona, misuli na mifupa imeweza kuwa imara. Dakika hizi zote tumefanya interview akiwa amesimama, kitu ambacho ni tofauti na ilivyokuwa, kwa sababu mwanzoni kumbuke kuwa alikuwa amelala chini, alikuwa hawezi kutembea, anasimamishwa na kupelekwa sehemu ambako anakuwa anahitaji kwenda. Sasa tangu tumeanza kuzungumza mpaka sasa hivi Habera amesimama mwenyewe kama unavyoona, amesimama na ni kwa miguu yake, sio kwamba kuna mtu pengine yuko nyuma yake kamshikilia, ni yeye mwenyewe amesimama. Na nini pengine matokeo ya mtazamaji ambaye umeweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine na kumsaidia Habera ambaye kipindi hicho pengine hakuwa na msaada wa mtu yeyote tofauti na wewe. Jina langu ni Arnold Kailembo, tutaendelea kukufahamisha juu ya namna ambavyo anaendelea Habera, kwa sababu tumekuwa naye tangu mwanzo wa matatizo na tutaendelea kuwa naye mpaka mwisho wa tatizo, kwa maana ya kwamba kukufahamisha kile ambacho kinaendelea juu ya maisha yake, kwa sababu tunaamini bila wewe mtazamaji asingeweza kufikia hatua hii, pengine hata ya kusimama mwenyewe, ya kukauka vidonda vyote, na pengine pia kutembea kwa mara nyingine tena kama ilivyokuwa hapo awali. Anaendelea kuhitaji msaada wako. Kama bado unaguswa na alichokwambia, basi utaiona namba ambayo inapita hapo kwa ajili ya kuweza kumsaidia.